Kujiegesha. Amina. Yaani hawajamaanisha ndani ya mioyo yao. Mwingine anaweza kuja kanisani kwa sababu tu anatafuta mtoto. Pale ambapo anaenda apati mtoto anaamua kuondoka. Huyo hajakaa ndani ya mzabibu. Huyo amekuja anafuata mambo yake. Amina. Mwingine anakuja kwa sababu alikuwa anataka kuolewa, amekaa hajaolewa, anaondoka, anasema kanisa halina upako. Yeye hakuwa mstawi katika mzabibu, alifuata kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuja wanatafuta mambo yao wenyewe, lakini hawatafuti kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa ndani ya Kristo kuna mambo mengi ambayo yatatokea katika maisha yako. Amina. Kuna mambo mengi ambayo yatatokea katika maisha yako. Anasema kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amekaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ametuachia Roho Mtakatifu, lakini pia anakaa ndani yetu kwa njia ya neno. Amina. Nilikupa ile picha kwamba Mungu ni mkubwa, lakini kupitia neno lake tunapoliweka moyoni mwetu ndipo Kristo anakaa ndani yetu. Ndio maana Paulo akasema na Kristo azidi kuumbika zaidi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoliweka neno la Mungu moyoni, kama alivyosema mwalimu, akasema kwamba unapolitafakari na kulifanyia kazi neno la Mungu ndipo utakapokuwa unastawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoliweka neno la Mungu moyoni, tunapolitendea kazi neno la Mungu, ndipo Kristo anazidi kuumbika ndani yetu. Hapo ndipo tunakaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwamba anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa nje ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Faida mojawapo kwamba tunapokuwa kukaa ndani ya Kristo, faida mojawapo inatuwezesha kuzaa matunda. Amina. Inatuwezesha kuzaa nini jamani? Inatuwezesha kuzaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ndani ya Kristo una uwezo wa kuzaa matunda. Na matunda yanayozungumziwa hapa ni matokeo, yani ni matokeo ya hali ya ndani, ni matokeo ya nje ambayo yanatokana na hali ya ndani ya moyo baada ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda aina mbili. Matunda ya kwanza ni ile matokeo ya hali ya moyo ya kubadilika ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika Luka 6. Luka 6 Yesu alizungumzia kwa habari hiyo hiyo ya matunda, mti na matunda. Luka 6 mstari wa 43. Yesu anasema kwamba anafananisha, anasema mti katika Biblia unafananishwa na mtu. Amina. Anasema kwamba mti mzuri, hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya na hakuna mti mbaya unaozaa matunda mazuri. Alafu pale akafafanua, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anatoa yaliyo mema, na mtu muovu anatoa yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matunda yanayozungumziwa hapa, aina ya kwanza ya matunda ambayo tunatakiwa tuyazae ni ile hali njema ya moyo wako. Baada ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, ukajifunza ndani ya Yesu Kristo, tunategemea kuona matunda, tunategemea kuona tabia njema zikianza kuumbika ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea kuona tunda la Roho likianza kuonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea kuona upendo ukionekana ndani yako, maana ndio mojawapo ya matunda. Tunategemea kuona ukiwa mpole, tunategemea kuona ukiwa mvumilivu, tunategemea kuona ukianza kufanya ukarimu, kuwahurumia wengine. Tunategemea kuona kwamba ukianza kutenda yale yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanataabika. Nilikuwa nasoma sehemu moja, akasema Paulo akasema kwamba lile ambalo ninalitamani kulitenda siwezi, lakini lile nisilolitenda nisilolitamani ndilo nalolitenda. Akasema ni kwa sababu ya dhambi iliyokuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi wanataabika na tabia mbalimbali. Ameokoka ndio, yupo kanisani, lakini kuna tabia ambazo bado zimemshikilia. Hizo tabia zitakuachilia pale ambapo unaweka bidii na juhudi ya kuendelea kukaa ndani ya Yesu, ya kuendelea kujifunza ndani ya Yesu, ya kuendelea kudumu na maisha ya wokovu, ya kuendelea kujitoa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hatuji tu kanisani kwa kuongeza namba. Nilisema usikae ndani ya Calvary Assemblies of God Kusema mimi ni Mkristo. Vijana mpo, wale ambao umezaliwa kanisani, usiseme ninakuja kanisani kwa sababu mama yangu yupo kanisani. Kijana, unatakiwa ukae ndani ya Yesu, umjue Yesu wewe mwenyewe binafsi, sio Yesu wa wazazi wako, kwa sababu kuna hatari huko unapoendelea kukua, kuna mambo mengi ambayo utakutana nayo. Kama moyoni mwako hayupo Yesu, utatekwa na dunia. Utasema kwamba huyu kijana alikulia kanisani, alikuwa kanisani. Ni wangapi walikulia kanisani na sasa hivi wanaimba miziki ya dunia? Walikuwa wapo kanisani, walikuwa wanaimba Sunday school, lakini hawakuwa na Yesu moyoni. Walifuata dini za wazazi wao. Ndio maana nasema usikae katika dini ukajisabia mimi ni Mkristo. Wala usikae katika dhehebu ukasema mimi ni Calvary Assemblies of God. Hichi ni kituo tu cha kukusanya pamoja, lakini unatakiwa ukae ndani ya Kristo na Kristo akawe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Udumu katika maisha ya wokovu. Kumpokea Yesu ni hatua ya kwanza, lakini kukaa ndani ya Kristo ni hatua ya pili. Ukikaa ndani ya Kristo ndipo utakapoweza kuzaa matunda. Moyo wako ukianza kubadilika, tutaanza kuona matendo mema ukianza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matokeo ya pili ya kukaa ndani ya Yesu, anasema kwamba tukikaa ndani ya Yesu tunaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Nilisoma pale nikasema, Yesu akasema nyinyi pasipo mimi hamuwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinyume chake, tukiwa na Yesu tunaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Na ukisoma katika Yohana 14 pale anasema yule mtu anayeniamini mimi, zile kazi ambazo mimi nimezifanya nao atazifanya na kubwa zaidi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuona mambo makubwa katika maisha yako? Unataka kuona mambo makubwa katika utumishi wako? Wangapi wanataka kuyaona mambo makubwa? Wangapi wanataka kufanya mambo makubwa? Kazi alizozifanya Yesu, kama Yesu alifufua, na wewe unaweza kufufua. Lakini ni nini? Ni kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufanya jambo lolote bila ya Yesu. Mwanadamu hata akijishughulisha kiasi gani, hawezi kuongeza hata unywele wake urefu. Amina. Unataka kuona mambo makubwa katika biashara yako, unataka kuona mambo makubwa katika ndoa yako, unataka kuona baraka, kaa ndani ya Yesu, usiende mbali. Ukiwa mbali ya Yesu utanyauka, kwa sababu hautakuwa kwenye mzabibu, hautopata rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo makanisani wamekuwa wako bize, wanaangalia mambo yao, wameacha kukaa ndani ya Yesu. Bwana asipolinda mji, walindao hufanya kazi bure. Utajikuta unataabika tu, taabu yako itakuwa ni bure, juhudi zako zitakuwa ni bure. Ukiwa nje ya Yesu utanyauka. Biblia inasema tawi hili likiwa nje litanyauka, litakatwa, wataenda talichoma. Hebu muulize jirani yako, je, umekaa ndani ya Yesu au umejiegesha? Ngeukie wa pili, umekaa upo ndani ya Yesu au umejiegesha? Yaani wengine wamekaa wanasikilizia, yani wanasikilizia muujiza utatokea wapi? Nasikiliza sana. Kodi, kaa ndani ya Yesu, utaona mambo makubwa katika maisha yako. Acha kukaa kama mtu anayesikilizia, yaani nina dili hapa nalisikilizia. Kwa Yesu hatuna dili tunalosikilizia. Kwa Yesu tunaenda mzima mzima. Haleluya. Haleluya. Lakini faida nyingine ya kukaa ndani ya Yesu anasema ni kujibiwa maombi. Tunakuwa tunaomba sana, Bwana ulisema katika neno lako lolote tutakaloomba tutajibiwa. Ndiyo Mungu amesema, lakini umesahau amesema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, alafu ndio muombe lolote naye Mungu atalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mangapi ambayo umeomba alafu ukajitia moyo, Bwana hawai, hachelewi, una uhakika hilo ndio jibu ulopewa. Umeomba sana hujaona jibu, afu ukajipa moyo, Bwana hawai, hachelewi, anafanya kwa wakati wake.
Mpaka unaondoka duniani. Bwana hawai achelewe. Lakini mengine tunajicheleweshea kwa sababu hatujakaa vizuri ndani ya Kristo. Mungu hajipingi katika neno lake. Ni kweli Mungu anafanya kwa wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Na assurance ni kwamba unapoenda kuomba, maombi ni mawasiliano. Sio maombi unaenda unaomba afu unageuka afu Mungu ajibu. Hapana. Mimi napoenda kuomba bado sijasikia, nitaendelea, nitaendelea mpaka nitasikia. Mungu ataniambia kwamba hili nitalitenda mwanangu. Hapo ndio nitaacha. Lakini bado sijasikia, sijipi moyo kusema Bwana hawai wala achelewi. Naanza kuangalia ni wapi, kwa nini. Wiki mbili hizi nilikuwa naumwa sana sana sana. Yaani nimekuja kupona sijui leo nilipokuwa hapa madhabahuni. Mpaka rafiki yangu akaniambia umekonda, umepungua. Lakini nilikuwa namuuliza Mungu, why? Kwa nini ninaumwa? Kwa nini ninaumwa sana? Kwa nini? Nikaja nikapata jibu usiku wa leo. Kwa nini nilikuwa nasumbuliwa na ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unatamani ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kote Yesu alishasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu na neno la Mungu likiwa ndani yake, utaomba sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yoyote ambayo yapo kinyume na neno la Mungu, hayo maombi hayajibiwi. Inakuwa sawasawa tu na kupiga makelele, kwa sababu Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Mungu anatimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu vingine unaweza kuwa na struggle na kuomba, lakini kumbe majibu yapo. Unapofungua neno la Mungu linakupa ufahamu wa kukutoa katika ile hali uliyokuwa nayo. Danieli wakati alipokuwa kule utumwani, Biblia inasema Mungu aliahidi kwamba watakaa utumwani kwa muda wa miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio Biblia. Anaweka chini ya mti afanana nayo. Haingii, utakuwa usome uingize ufahamu. Mwingine anafungua, Bwana nitakapofungua hapo hapo. Kuna mtu mmoja aliniambia alifungua sehemu imeandikwa Yuda, aenda kajinyonga, sijui na utajinyonga. Biblia inasema Danieli baada ya kusoma vitabu akapata ufahamu kwamba muda wa kukaa utumwani umekwisha. Ninajiuliza, iwapo kama Danieli hakusoma vitabu asingepata ufahamu na miaka 70 imefika, wangeendelea kukaa utumwani, ingawa walikuwa wanastahili kutoka katika ule utumwa, kwa sababu muda wao nini ulikuwa umeisha. Kwa hiyo inawezekana wewe unateseka katika hiyo shida ni kwa sababu tu hauna neno la Mungu la kukutoa katika hiyo sehemu ulikokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ni mvivu wa kulisoma neno la Mungu. Umekuwa ni mvivu wa kuingiza maarifa. Utakapopata maarifa utaomba sawasawa na neno la Mungu. Danieli baada ya kufahamu kwamba muda wa kutoka utumwani umeisha, aliingia kwenye maombi, aliingia kumtafuta Mungu, kumwambia Bwana, ulisema katika vitabu vya nabii kwamba tutakaa miaka 70 tutatoka. Bwana tusaidie. Malaika wa Bwana alipomfikia Danieli akasema, toka siku ya kwanza ulipotia nia kuomba. Sio alipoanza kuomba, yani alipotambua hapo akatia nia kuomba, Bwana alikuwa amejibu, ila majibu yalizuiliwa. Amina. Kwa hiyo unapopata tu ufahamu tayari umeshatoka. Ufahamu ni 75% ya kutoka hapo ulipo, alafu 25 zinamalizia. Kwa hiyo tunakuwa tuna struggle katika mambo mengi sana, ni kwa sababu tu hatuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mambo gani ambayo umeyaomba. Sijui kuna jambo gani ambalo linakusumbua. Umeomba, huu ni mwaka wa ngapi? Haujaona majibu. Hebu jikague vizuri. Je, uko ndani ya Yesu? Umejiegesha maneno yake yako ndani yake? Unaufahamu katika hicho unachokiomba au unaomba kama kasuku? Nyingine ya kukaa ndani ya Yesu. Yesu anasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nilikuwa najiuliza, Yesu wakati hapa tunasema kwamba ni hotuba ya mwisho, alikuwa amekaa na wanafunzi wake karibia miaka 3. Alikuwa anawafundisha, Lakini anasema mkiendelea kukaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hawakuwa wanafunzi wale, walikuwa, lakini kuna kiwango ambacho unatakiwa ukue, kama alisema mwalimu wa Sunday school. Mungu akubariki. Unatakiwa utoke chini ukue, ufike mahali hata wewe uweze kumfanya mtu mwingine kuwa mwanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio aina ya pili ya tunda. Ufike mahali umekaa ndani ya Yesu, umejifunza, umeweka mizizi ndani ya Yesu, umefyonza virutubisho, umeiva, na wewe pia umekuwa mwanafunzi wake kweli kweli, na wewe una uwezo wa kumfanya mwingine kuwa mwanafunzi. Haleluya. Haleluya. Unajua ni kitu gani ambacho kinawafanya watu washindwe kuwafanya wengine kuwa sio wanafunzi? Unafahamu? Mtu akitaka kuwa nesi mzuri hawezi kufundishwa na lawyer. Mwanasheria hawezi kumfundisha nesi. Badala ya kumfundisha kuchoma sindano, ataanza kumfungulia vifungu. Hawezi kuwa nesi. Vivyo hivyo mwalimu wa mwanajeshi ni lazima mwanajeshi. Hawezi kuwa mchungaji akaja Bwana Yesu asifiwe, haya mguu pande. Hamna. Lazima mwanajeshi ili naye mkakamavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aweze kumfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo, lazima yeye pia awe mwanafunzi kweli kweli. Hapo ndipo tunapofeli. Ya siku mchungaji anasema kila mtu alete mmoja kwa Yesu, lakini upo wewe tu, kwa sababu bado hujawa mwanafunzi kweli kweli. Huna uwezo wa kumfanya mwingine kuwa mwanafunzi. Hello. Sije mkanipiga. Kwa nini hatukui? Kwa nini hatuongezeki? Kwa nini tuko vile vile? Ni kwa sababu ndani yetu hatuna uwezo. Ni kwa sababu hatujakubali kujizamisha ndani ya Yesu. Bado kuna vitu ambavyo tumevishikilia. Yaani Yesu tumeweka hivi. Yaani kama tuseme nani? Kama yaani kama by the way, no by the way. Yaani kipo, yaani ipo. Lakini kuna vitu ambavyo umevishikilia hutaki kuviachia. Sasa haiwezekani kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli huku kuna vitu ambavyo umevishikilia. Ndio maana Biblia inasema kwamba enendeni kwa Roho ili muweze kuzishinda tamaa za mwili. Kwa kuwa mwili utamani ukishindana na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendekeza huu mwili jamani, hatuwezi. Lakini tukimkubali Roho aingie ndani ya maisha yetu, tukubali Roho Mtakatifu akituongoza, tutakuwa wanafunzi kweli kweli wa Yesu. Tutafika mahali tunaweza kumzalia Yesu matunda. Tutaweka mpango mkakati kwamba kila mtu mwaka 2026 alete watu watano kwa Yesu na itafanikiwa. Lakini mwaka umeisha, hebu jiassess, umemleta nani kwa Yesu? Tujiassess wote. Haleluya. Anawezekana siwe mahali hapa, akawa sehemu nyingine, au yuko mahali hapa. Lakini je, Mungu si ametuambia sema kwamba nimewaita ili muweze kuzaa matunda. Na moja ya tunda ni agizo kuu ambalo ametuambia. Lakini kwa nini hatuzai? Na tumesema kwamba ili kwamba uweze kuzaa ukae ndani ya Yesu. Na akasema tawi lisilozaa ndani yangu yeye ulikate. Tusifikie mahali tukaendelea tu kukaa tukazoelea tukafika mahali tukakatwa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe mzima mzima kwa Yesu. Hakuna ambaye alikuja kwa Yesu akapoteza. Hakuna. Petro alimuuliza Yesu, akasema Bwana Yesu, tumeacha vyote tumekuja kwako. Je, tutapata nini? Yesu akamwambia mara mia duniani na mbinguni uzima wa milele. Unaitaka mara mia duniani? Hauitaki. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe mzima mzima kwa Yesu. Haleluya. Kwa kumalizia, ninaposema kwamba kukaa ndani ya Yesu kama nilivyosema, sio yani sio kuna kawaida, yani akili, yani sasa hivi kuna maisha fulani ambayo Ambayo ninayaona. Kuna maisha fulani ambayo ya kuzoelea wokovu. Yaani unaona watu kila kitu wanafanya kawaida. Yaani sio yaani mtu anakuja kanisani, nimeshakuja Jumapili, nimesali, nimeondoka, kamaliza, tutakutana tena Jumapili ijayo. Imekuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukaa ndani ya Yesu ni zaidi hapo. Lazima uonyeshe bidii yako binafsi, bidii ya kumtafuta Mungu, bidii ya kusoma neno la Mungu, bidii ya maombi, lakini pia na kumzalia Bwana matunda, kuhakikisha kwamba tunaenda kuhubiri Injili ili kwamba wale ambao hawamjui Kristo wakaweze kubadilika na kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi, mchana wa leo nataka niwakumbushe kwa habari ya kukaa ndani ya mzabibu ili uweze kuzaa matunda, ili uweze kufanikiwa. Maana unataka mafanikio katika huduma yako, unataka mafanikio katika kazi, unataka mafanikio katika biashara, unataka mafanikio katika kila jambo. Ukikaa ndani ya Yesu utayaona, maana pasipo Yesu hatuwezi kufanya neno lolote. Tukiwa na yeye Yesu tunaweza kufanya mambo makuu. Haleluya. Naomba.